Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimia tena mpenzi mtazamaji wa God's Kingdom Family Church TV kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mara nyingine tena Mungu ametupa neema kubwa kabisa ya kuwepo tena mbele zake tuweze kujifunza katika mfululizo mzima wa Bible Study. Na nikukaribishe wewe sasa na wewe umsaidie kumkaribisha mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kujifunza. Kabla hatujaenda sana, naomba tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na kisha tutakwenda kuanza kipindi chetu siku ya leo, na mimi nitakwambia ni somo gani ambalo tunaenda kuanza kujifunza katika mtiririko wetu huu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakurudishia sifa na utukufu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, haulinganishwi na chochote. Upo, unaishi, unatawala. Maisha yetu Bwana yako mikononi mwako. Tunasema ni asante kwa sababu unatupenda na unatuwazia yaliyo mema. Baba, pokea sifa na utukufu kwa sababu ni wewe, na pembeni yako Mungu hakuna mwingine na kamwe hatotokea. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunapokwenda kujifunza, sema na maisha yetu, tunakutegemea wewe. Roho Mtakatifu uwe mwalimu na kutufundisha, nami nitumie kama mtumishi wako, kama chombo chako kufikisha yale ambayo umekusudia tuyapate kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu, amen, amen. Hallelujah. Amina, amina. Wakati huu unaendelea kuchukua kalamu yako, peni na daftari. Somo ambalo tunakwenda kuanza nalo katika mtiririko huu mpya ni ukuaji wa Mkristo au kukua kwa Mkristo. Kukua kwa Mkristo. Na au kwa lugha ya Kiingereza tungesema Christian growth, Mkristo anavyokuwa. Na nataka tuzungumze hapa kidogo kwa sababu hii ni hatua ambayo inakuja baada ya wewe kuwa umeokoka, yani umezaliwa mara ya pili. Wengine wamejazwa na Roho Mtakatifu wananena kwa lugha sasa hapo, na wengine wamefika hatua ya wamebatizwa, sijui wamefanyiwa all those rituals ambazo ni za kifalme, wametekeleza maagizo yote ya Mungu vizuri. Sasa kuna wakati ambapo Mungu anategemea ukue. Kama ilivyo kwenye maisha ya kawaida ya mwanadamu, mwanadamu yeyote yule anategemea basi apitie hatua ya ukuaji. Mimi na wewe mtazamaji tulizaliwa, na kabla ya kuzaliwa tulitungwa mimba kwenye matumbo ya mama zetu. Sasa wakati tuko kule ndani kulikuwa na hatua mbalimbali ambazo zilikuwa zinaelezea ukuaji. Kwa hiyo mtoto akaweko pale, akaanza kwanza ilikuwa ni mbegu, baadaye ile mbegu ikaleta kiumbe. Kiumbe kilikuwa kama hakieleweki, ni kama kiwavi hivi. Baadaye akatokea mtu anaitwa Richard mle tumboni, lakini bado hajapewa jina. Akaanza akakaa mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6. Anapiga na mateke kabisa. Ukienda anasema shika tumbo la mama pale, usikia mtoto ti anapiga, haya msalimie bibi yako, unapiga teke pale. Watu wanacheka, wanafurahi, wanasema huyu mtoto jamani atakuwa mtundu huyu. Kuna process. Baada ya miezi 9 ya ukuaji process ikatokea, ukafanya nini? Ukatoka. Ametoka sasa mtu kamili, mtu kamili, na wanajaribu kukata kitovu ili kukutenganisha wewe na mama yako. Kwa hiyo tukatoka baada ya miezi 9, lakini tunapotoka haimaanishi kwamba tumekamilika, kwa sababu hiyo sio maana ya kuzaliwa. Sasa tulipozaliwa tukategemea maziwa. Yes, tunategemea maziwa ya mama ambayo yamebeba virutubisho vyote, yana balance diet haya. Kwa hiyo mama anachokula kinamaanisha sana mtoto ndicho atakachokipata. Kwa hiyo hata watamshauri kule aina ya vyakula, kula vizuri mama, kunywa masupu, shiba, kula mitori, kula nini, mayai, have the balanced diet, upate mlo kamili. Ule mlo kamili sasa anapoula, kuna kitu kinatokea. Amina, kuna kitu kinatokea pale. Mtoto sasa ananyonya maziwa ya mama yake, na anaponyonya maziwa ya mama yake Mtoto anaimarisha mifupa, anaimarisha ngozi, anaimarisha macho, System zote za mwili sasa zinaanza kufanya kazi kama ilivyokuwa inafanya nini, inakusudiwa. Lakini kumbuka alishazaliwa. Yes, alishazaliwa, lakini sasa inabidi aelekee procedure. Baada ya muda fulani wanasema huyu mtoto ananyonya sana, sasa atakuwa hakui huyu. Sasa hebu muachishe kunyonya mama, lakini anza kwa kumpa vyakula laini laini. Kwa hiyo wataanza tena kumpa vyakula vya kusaga, ndio vyakula vile vya kusaga kabisa, mtori mtori, laini laini, kila hata ugali utashangaa umesagwa sagwa, umepondwa pondwa, mchuzi wa kutosha, ndio ale, kwa sababu meno bado hayajapata nguvu, lakini anahitaji pia mwili uanze kuzoea, kuna vitu vinaingia utumbo, angalau uweze kudigest, kwa sababu muda wote alipokuwa ananyonywa maziwa kwa mama hakuwa anatoa choo kigumu, alikuwa anatoa choo laini kabisa. Sasa unapokula chakula kigumu manake na pia matengenezo ya chakula kigumu yanaenda kutengeneza choo kigumu. Kwa hiyo baada ya muda wanasema mtoto huyu anakula sana, mbona unamdekeza tena huyu mtoto? Hao waliokuwa wanampa huyu uji wanasema ameacha kunyonya, wampe uji na mtori kidogo. Mbona unamdekeza huyu mtoto? Mtoto anatakiwa ale vizuri, ale. Hebu chukua ugali, wanampa tena dona dona kabisa ile au sembe, ugali ligumu, anasema kula tuone kama hali. Anakula, anakata, anatafuna, umri unakwenda. Baadaye wanasema hebu chukua mfupa huo, jaribisha kula nyama. Anakula na yeye nyama, anafurahi. Baadaye anakwenda anakwenda. Kumbe wanapoendelea kumpa vyakula, aina ya chakula kina determine aina ya ukuaji. Amen. Vile ambavyo anakula ndivyo inavyoelezea anaenda mpaka wapi. Yani imagine mtoto akiendelea kunyonya maziwa tu ya mama yake miaka yote, ninaamini kwamba hatokuwa. Kuna wakati ataishia mahala fulani ambapo si pazuri. Sasa mpenzi mtazamaji, tunapoendelea kujifunza hatua hizi za ukuaji, kama ambavyo mwanadamu anakuwa mpaka leo, kama mimi unavyoniona ambavyo niko na mimi sasa nimekuwa kiasi cha kwamba wazazi wangu wakasema bwana, hebu na wewe sasa hivi huoi. Walikuwa nakumbuka wakati fulani wanasema, we bwana we huoi. Mbona huoi? Mbona wenzako wanaoa wewe huoi? Kwa sababu wana expect wazazi kwamba hili jamaa mbona limekuwa. Na kuna hatua fulani ukikua, ukifika unategemewa tena uwe mzalishaji, yani utengeneze wenzako wengine. Amen. Sasa wazazi wanauliza wewe huoi? Lengo la kuoa sio tu upate burudani na mke wako. No, lengo la kuoa ni kwamba na wewe ukaji reproduce, kama unanielewa ninachosema. Amina. Sasa the same principles, kanuni zile zile, kanuni zile zile ambazo tunazitegemea kwenye maisha yetu ya kawaida, ndizo kanuni hizo hizo ambazo tunazitegemea kwenye maisha ya Mkristo. Biblia imesema katika kitabu kile cha ni Wakorinto, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanafanyaje? Yanapita na mambo yote yanakuwa nini? Mapya. Anasema tazama, mambo yote yanakuwa mapya, kwa maana kwamba ukishaingia tu ndani ya Kristo, saa ile umesema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, sijui sifai, mimi mwizi, natubu na sarenda kila kitu, ukatokwa na machozi. Well done, congratulations, umefanya jambo kubwa. Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Sasa kwa lugha tafsiri nyepesi ni kwamba wewe sasa unakuwa aina fulani ya mtu mpya ambaye sio yule tena aliyekuwa anaishi kama alivyokuwa anaishi hapo mwanzo. Maanake kuna hatua za ukuaji kutoka kwenye huu upya kuelekea katika utimilifu wa Kristo. Haleluya. Sasa hatua hizo hizo ambazo tulikuwa tunazipitia ndizo ambazo tutazipitia katika ulimwengu wa roho, na ndizo ambazo zitatufanya na sisi tuwe kama watu tuliokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utajikuta katika kitabu cha Waebrania sura ya 6:1, basi atasema haya basi tuyaache yale mafundisho ya mwanzo mwanzo juu ya Kristo. Ina maana tena kumbe hata yule aliyeokoka kuna wakati alizaliwa mara ya pili pale, tukaambia haya jamani, kuna semina. Uliwahi kusikia wanasema kuna semina ya kukulia nini wokovu, sio ya kukua wewe. Uwe makini, Uwe makini, haya maneno ni muhimu sana. Sasa kuna semina ya kukulia wokovu, yaani wewe ukajifunze namna ya kukua katika nini? Wokovu. Namna ya kukua katika nini? Wokovu. Kwa maana nyingine, wokovu ukue ndani yako. Sawa? Yaani wokovu ukue wapi? Ndani yako. Sasa kuna mambo haya mawili ni muhimu sana. Wokovu ukue ndani yangu au mimi nikue katika wokovu. Vitu viwili hivyo. Sasa tunakuleta kwenye semina ya kukulia wokovu. Ndio tunakufundisha zile tunaita fundamentals of faith. Tutakufundisha ile misingi ya imani. Tutakuja tutakufundisha kwa habari ya Mungu ni nani, Yesu ni nani, Roho Mtakatifu ni nani, imani maana yake ni nini, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtiifu, ubatizo sijui wa Roho Mtakatifu na vitu vingine, na pamoja na kukufundisha kukua pia kama ninavyokufundisha sasa hivi, kwa sababu ndio misingi ya nini, ya imani na mambo mengine mengi tunakufundisha hapo. Sasa unakuwa na wewe unaanza kujiona, wow, kumbe na mimi ni mtu sasa miongoni mwa watu. Sasa unakuwa kidogo, tunaweza tukakwambia embu Bwana John hapo, embu omba kwa kufungua ibada. Unajisikia raha, maana sasa wewe ulikuwa kila siku unaombewa, leo mchungaji kakukumbuka, na wewe unaweza ukafanya nini? Ukaombea ibada, unasema Baba katika jina Yesu, maneno matatu manne matano, umekatika. Anasema amina, amen, wanaitikia kwa nguvu, wanakutia moyo. Kesho kutwa tena anasema embu omba tena, unajikuta umeongeza mistari. Baadaye wanakufundisha namna ya kuomba, unakuwa kidogo. Baadaye wanakusema sasa huyu anaweza, embu utatufundisha Bible study. Wewe utakuwa unamfundisha watoto Sunday school. Umekuwa hiyo ni growth, ni hatua kubwa sana. Umekuwa, manake wameona kwamba vile walivyokuwa wameviwekeza ndani yako vinaanza kufanya nini? Manake angalizo liko hapa. Kama hakuna kilichowekezwa ndani yako, usiende kufanya kile ambacho hakipo ndani yako. Sababu hii ndio shida. Umefundishwa tu Yohana 3:16 leo, kesho unashika maiki. Haleluya, haleluya. Utahubiri matusi, utatukana watu, utawaponda watu ovyo, kwa sababu unafikiri injili yetu sisi ni ya vita. Injili yetu sisi ni ya upendo, ni ya amani, imemjaa Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa amani. Watu wanatakiwa waielewe injili na sio injili walazimishe kuelewa. Mungu wetu halazimishi watu. Mungu wetu anataka wamjue, wamuelewe, kwa sababu uzima wa milele ni wamjue yeye. Amen. Kwa sasa unakuta huna misingi ndani yako, unaenda kuhubiri. Ndio unakuta leo tuna kusanyiko kubwa au tuna watu wengi, watumishi wengi, anachukua tu andiko hivi, hajui hata lilikotokea, hajui hata lilikuwa linamaanisha nini, anakwenda nalo, anaropoka parararararararara, na anadanganya watu, tayari wanamuona mtumishi feki. Sasa kuliko uonekane feki, angalia umelishwa nini kabla ya kutoka, si ndio? Kwani sisi tulikuwa tunatoka nyumbani bila kula? Lazima ushibe kwanza, alafu ndio unaenda kucheza mpira. Utachezeka vizuri bwana, ukishakula ugali wako na maharage pale, unatoka sasa nyumbani kifua kitumbo kimetokeza kidogo hivi, alafu kiko wazi. Nakumbuka wakati huo uko pekupeku, yani wakati huo hatujaligi, ili mradi tumbo limejaa kitu, umeshiba. Mpira utachezeka. Yani ni hapo waje watume watu wakuite mtumishi wa Mungu, sasa unatakiwa ukaoge. Ndio unajua sasa mpira umefanya nini. Yes, chakula ndio kinaleta nguvu ya kufanya mambo mengine. Tutajifunza chakula hicho ni neno la Mungu. Amen. Lakini sasa pia ukaendelea unakuwa, baadaye wanakuamini, wanakupa Bible study, wanakupa, baadaye unakuwa na wewe ni mtumishi, baadaye unakuwa sasa ni Mkristo, baadaye unaendelea kuongezeka na maisha yanasonga mbele. Sasa mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki nataka tujifunze hatua au maeneo makuu matatu ambayo Mungu anatutegemea sisi tukue. Ana expect us to grow. Na nitayataja halafu nitaelezea moja baada ya jingine. Eneo la kwanza ambalo Mungu anataka tukue, anataka Mungu tukue katika roho. Ninaposema katika roho, maanake katika mahusiano yako wewe binafsi na nani? Na Mungu. Yaani Mungu anakutegemea sana. Lakini eneo la pili, Mungu anakutegemea ukue kijamii, socially. Yes, kijamii. Watu wanafikiri ukiokoka unakuwa kama kisiwa.
Hata usalimii watu. Yeah. Eti unakutana na watu unaona ni wapagani tu hawa. You are not. Wewe you are not mature. Unakuwa hujakuwa. Lakini eneo la tatu Mungu analotegemea tukue, anategemea pia tukue physically. Okay? Yes. Mungu anategemea tukue katika nyanja zote za kimaisha. Yes, iwe kiuchumi, iwe sijui nini nini, kifedha, iwe sijui kwenye ndoa, sijui kwenye nayo, yote hayo yamejiweka. Sasa ukikomana kiuchumi bila kukomana kiroho na bila kukomana kijamii, hujakuwa, na vice versa. Ukifanya kiroho wakati kiuchumi hujakuwa, wakati nini, haya yote tutajifunza sasa katika mtiririko ili tuweze kuelewa. Na Biblia iko wazi inaeleza hata Yesu alikuwa hivi. Utasikia mahali anasema Yesu akakuwa katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. You see that? Anampendeza nani? Mungu spiritually, anawapendeza wanadamu socially. Uko hapo? Yes. Kwa hiyo lakini anasema sehemu nyingine Mungu akakuwa katika kimo. Kwa hiyo kimo maana yake ni stature. Maana yake ni physically alionekana katika mwili, pia anafanya nini? Anakuwa. Alafu anakuwa socially, then anakuwa spiritually. Kwa haya mambo yote matatu yanaenda simultaneous. Sasa tutapata mapumziko ya dakika moja, halafu tunarudi tena tuanze kuelezea haya ambayo tumeyataja. Mungu akubariki sana. Karibu. Amen. Karibu tena tuweze kuendelea sasa kwenye mambo yetu matatu ambayo tumeyataja, au maeneo matatu ya muhimu sana ambayo Mungu anataka mimi na wewe tukue. Kumbuka, kama baba mimi ni mzazi, ni baba wa watoto. Ninapoona wanangu hawakui, even mentally, kiakili, inanipa wakati mgumu, kwa sababu ninaanza kufikiria hata future yao itakuwaje. Basi vivyo hivyo Mungu anataka tukue. Amen. Mungu anataka tukue. Sasa mtu angalie eneo la kwanza, kukua kiroho. Nimesema kukua kiroho manake ni kuimprove mahusiano yako wewe na nani? Na Mungu. Hapa kuna vitu ambavyo nataka tuviweke bayana ili watu wasichanganyikiwe. Wengi wanafikiri kukua kiroho ni kukaa tu kanisani tokea asubuhi mpaka jioni, hafanyi kazi, sawa? Ana familia inamtegemea, hafanyi kazi, hajishughulishi na chochote, hana wazo, hana idea, yeye ni mtu wa rohoni. Sikiliza, haujawa mtu wa rohoni kwa sababu hufanyi mambo mengine. Utaitwa mtu wa rohoni. Kwanza lazima ufahamu wewe ni mtu wa rohoni tu tokea umezaliwa, tokea umeumbwa katika hii dunia. Sisi bwana tunatokana na Mungu, sawa? Kwa hiyo sisi ulimwengu wetu ni wa kiroho. Kama neno linavyotuambia hapa duniani sisi ni wapitaji, we are the citizens. Sisi ni raia wa mbinguni. Tuko sawa? Sasa maana yangu ni nini hapa? Kukua kiroho maana yake ni improvement, kuhakikisha mahusiano yako wewe binafsi na Mungu, mimi binafsi, sio ya watu. Na hapa nataka uelewe kuna vitu vikubwa viwili Mungu alikuwa ananifundisha hapa kwamba wengi siku ile ya mwisho tutakataliwa. Tutakataliwa kabisa, tutaambiwa bwana wewe ondoka, mimi sikujui wewe. Sasa mbona nilitoa pepo bwana? Mbona nilikuwa nakemea mapepo yanatoka? Mbona nilihubiri sana? Mbona nilifanya ishara na maajabu mengi kwa jina lako? Leo inakuwaje hukunijua bwana wewe? Atasema ondokeni kwangu, sikuwajua. Sawa? Kwa hiyo kumbe Mungu sasa anachokitafuta hapa lazima ukielewe. Anataka kukujua sana kuliko kile unachotaka kukifanya kwa ajili yake. Na wengi tunafikiria kufanya vitu kwa ajili ya Mungu ndio muhimu kuliko mahusiano yetu sisi na Mungu. Leo nataka tuweke vizuri, tuelewane. It's not important what you are doing for God, but what God is doing in your life. Utashangaa siku moja majenero wengi, watumishi wakubwa tuliokuwa tunawaheshimu hapa, baba zetu wa kiroho na nini, utakuja kushangaa mbinguni hawapo. Mimi sijui. Utashangaa wamekataliwa. Ni kweli walihubiri Injili, ni kweli walitoa mapepo, ni kweli ishara na maajabu vilifanyika, lakini hawakukua kiroho.
Hawakukua kiroho kwa maana gani? Hawakuwa na muda na mahusiano yao binafsi na Mungu, kwa sababu mimi nikisha kwambia hivi usifanye hivi, usifanye hivi, wakati mimi mwenyewe nyuma ya pazia ninafanya, mimi bado sijakuwa. Ina maana kile ninachokwambia ni kweli, wewe kitakubadilisha, lakini mimi hakijafanya nini? Hakijanibadilisha. Na ndio maana huwa tunawaambia wahubiri, watumishi wa Mungu, tusihubiri vitu ambavyo hatuviishi. Yaani don't preach stories. Mhubiri tu basi Kristo, kwa sababu unapomhubiri Kristo neno lake linakufanya wewe kwanza wa kwanza, alafu na yule wa pili, wote mtengenezwe mumfananie nani? Kristo. So spiritual maturity hii tunaita kukua kiroho ni mahusiano yako wewe na Mungu. Kwa mfano utaona Samueli sura ile ya pili mstari wa 26 anasema, naye Samueli akakua katika kimo akiwapendeza watu na nani? Na Mungu. Kumpendeza Mungu ni mahusiano. Na mahusiano ni somo pana sana, tutakuja kulielezea siku nyingine, lakini mahusiano, hakuna mtu anayehusiana na mwenzake eti ye we uko Mbeya, mimi tuko huku, tuna kazi, tunaambiana nakukubali sana, nakuelewa sana, yani nakuelewa. Huu ni uongo tu wa jirani jirani, kwa sababu mahusiano yanahitaji kuwepo na ukaribu. Kuna hatua za mahusiano. Sijui unataka mahusiano ya mbali au mahusiano, lakini mimi naelewa mahusiano ya karibu kwa sababu ndio yanaleta intimacy, yanaleta ile kujisikia kwamba uko pamoja na Mungu. Mungu anataka mahusiano. Sasa haya mahusiano yanapatikanaje? Yatapatikana kwa wewe kumtafakari Mungu wako, kulijua neno. Uwe usiende, wahubiri wenzangu, tusiende kutafuta neno la kuwahubiria watu, tunajichelewesha, manake lile neno halitubadilishi. Na mtu unakuta kabisa Jumapili amekuja kuwahubiria watu, haji kuhubiri Kristo. Unajua, mimi nimeona kwa uzoefu wangu mchache wa miaka yangu michache ambayo Mungu ameniita katika huduma, mengi ninayoyahubiri ni yale ambayo naona kabisa na hata mimi yananifanya, yananivuruga, yani mimi mwenyewe ninahitaji kutubu. Yaani kuna wakati nahubiri afu najisikia kweli na mimi inabidi niokoke kwenye hili eneo. Ndiyo maana ndio kazi ya neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni nini jamani? Ni upanga unaokata kuwili. Amen. Sasa you are not preparing a message for somebody, kwamba wewe unasema tu kesho watanikoma, kesho watanitambua. Haya, mama fulani lete ujumbe. Sasa yule si alijifanya amevaa nguo nzuri kuliko wengine Jumapili, sasa ndio atakuja. Okay. Bwana asifiwe, wala tusiipende dunia na yote. Utu unakuta mtu amekuja na vinguo vyake. Sasa wewe umekuja hapa ni majungu, na ndio mtashangaa kwenye madhabahu yapo majungu badala ya injili ya Kristo. Ngoja nikwambie, saa ile tutakapoondoa majungu kwenye madhabahu, watu watabadilika, kwa sababu neno la Mungu, injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Haleluya! Sasa maana yake ni nini? Samueli akawa na mahusiano, alikuwa anadumu hekaluni, anadumu hekaluni mpaka akawa na mahusiano na Mungu. Mungu anataka mahusiano binafsi na wewe. Sawa, imba ubarikiwe, imba tu, hubiri sawa, fundisha sawa, lakini kama huna muda na Mungu wako, huna mahusiano mazuri, utakataliwa. Mungu anataka tukue hapo, amen. Mungu anataka tukue, tutoke kwenye level ya kuwa watoto. Na hii sasa ni ile level ambayo kila kitu unataka kutafuniwa. Unakuja kanisani Jumapili, Unakuja tu pale mchungaji aseme leo Bwana kaniambia. Bwana kakwambiaje mchungaji? Wote humu mtakuwa matajiri. Amina. Unashangilia mjinga kabisa wewe, unashangilia hujui mbele wala nyuma. Huu ni ujinga, kwa sababu ameambiwa mchungaji aje akwambie hivi ni saa ngapi na wewe utasikia kutoka kwa Mungu. There is a time. Ngoja nikwambie, kuna wakati nilipokuwa mdogo nikilia, baba angelikuja akaniuliza. Anawauliza wale, aniulizi mimi, maana mimi ni mdogo sijioni. Atawauliza wale wa kaka zangu wale. Nye, kwa nini mtoto analia? Kwa nini mtoto analia? Umesikia hiyo? Aliyechokoza mtoto anachezea kichapo. Kwa nini? Baba kauliza, mtoto nalia. Na mimi nikiona baba ndo ananiulizia pale vizuri, na mimi ndo naongeza kilio. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna baba ameuliza swali. Lakini nilipokuwa nalia, nilikuwa naitwa njoo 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 njoo.
Njoo, njoo. Haya, kinachokuuliza ni nini? Kwanza kelele, kelele. Hey! Si huyu huyu baba juzi alikuwa anawauliza mablaza why. Nimekuwa. This time I have to explain. Lakini kuna wakati ule ule baba alikuwa ananikaripia, ananionya, hanikaripii tena, ananiambia, sasa kijana wangu, hebu tuzungumze. Naona kuna moja mbili tatu, wewe unaonaje? Alafu baadaye tukawa marafiki kwamba now we can share ideas. Wow, hiyo ndio level Mungu anataka sasa utoke kutoka wengine kila siku ni kuonywa tu, kila siku ni kuonywa tu. Ya, muache, muache jamani, muache wizi, muache wizi. Sasa mnatuchosha hata wachungaji, tuna kazi ya kuwahubiria tu kila siku, mtoe mafungu ya 10, mtoe sadaka, mwache wizi, nyewe ni majambazi, sijui nini na nini, kwa sababu you are not planning to grow, yani hamna mpango wa kukua. Mungu akusaidie katika mwaka huu wa 2022, embu kukawe na mabadiliko, ukakue kwa jina la Yesu Kristo. Sasa wewe kukua kuna kuhitaji wewe saa nyingine personally you have your Bible. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, chukua kalamu yako, mwambie Roho Mtakatifu, nao sema na mimi, sema na mimi. Amen. Sema na mimi, na mimi niko ninasikia. Ndio. Saa hiyo sasa ndio unajua kwamba hapa ninakuwa. Lakini sasa nikupe na sababu ya pili. Eneo la pili. Eneo la pili, kwa nini tunakuwa? I mean, eneo la pili, kwa nini Mungu anataka tukue kwenye maisha yetu ya kawaida kama Wakristo? Na eneo hilo analotaka tukue ni eneo la kijamii, social. Nimesema hivi, kuokoka jamani sio kichaka. Unakuta mtu ameokoka hawasalimii majirani zake. Eti wale watenda dhambi. Kuna watu wa ajabu bwana. Unaambia jamani haleluya, hapo corona bado haijaja. Angalau siku hizi ukisema tusalimiane, unaona mtu anarudisha mikono nyuma, pengine unasema atakuwa anaogopa corona. Zamani hizo jamani corona haipo. Jamani salimia majirani zako. Yesu alipenda wenye dhambi. A real matured Christian anapenda jamii yake. Na ndio maana hujagundua hata kwenye vyoo vyetu vya makanisa yetu, vyoo vichafu. Kwa sababu we are not social. Hatujui, hatujali mambo ya kijamii. Watoto wa Wakristo wengi hawajasoma sana, ndio shule wanaishia njiani, ndio, na wanafanya vitu vya kawaida tu kabisa. Kwa nini? Hatujali mambo ya kawaida. Jamani, kweli tunapita, lakini haimaanishi kwamba hatuishi kwenye hii dunia. There's a time to invest kwenye jamii yetu. Ndio, jamii inataka kusaidiwa. Wewe unapelekaje habari njema kwa mtu mwenye njaa badala ya kumpelekea msosi kwanza ashibe? Hivyo mtu mnakuta eti mtu ana ajala, eti nimeleta habari njema. Hata kama ni mimi nakwambia hebu toa habari njema yako. Mimi napiga miayo hapa, hiyo ni habari njema. Habari njema ya wakati huo mimi nishibe bwana. Umenielewa? Sasa haya mambo ni kwa sababu tunasema sisi ni watu wa rohoni, watu wa rohoni, watu wa rohoni. Kwani mnatembea huko rohoni au mnatembea hapa duniani? Watu wa rohoni wakati mnakatisha kwenye nyumba zetu tunawaona. If you are passing there, kama unaweza ukapita kwenye nyumba yetu, then wewe ni mtu wa rohoni ambaye unaishi kwenye mwili. Sasa basi heshimu na huo mwili. Hallelujah. Socially we need to grow. Tukijua katika kukua kwa jamii tutakuja kuyazungumzia kipindi kijacho haya mambo kwa kina zaidi, namna gani kiroho na matokeo yake na kijamii na matokeo yake, ili tuyaelewe vizuri kama Bwana anavyotaka. Lakini nimekwambia pia tunapokuwa kwenye jamii hapa tunakuwa na mahusiano na watu wengine. Kama Yesu alikuwa katika kimo, anampendeza Mungu, hiyo ni kiroho, alafu anawapendeza na watu. My friend, najua huwezi kuwapendeza watu wote, lakini it is possible to do good. Jamani, tenda wema nenda zako, Waswahili wamesema. Usingoje nini? Malipo. Malipo ni kwa Mungu, wanasema Waswahili. Sawa, ndivyo ilivyo. Wewe kama unataka, kuna watu wa ajabu sana. Ameokoka tu alafu yeye kila siku yuko kanisani anaomba kupendwa. Si utoke ukawapende watu. Toka wewe na wewe. Kama unaona kupendwa ni rahisi. Kama unaona kupenda mtu ni rahisi, na uwe wa kwanza wewe, toka, chukua kilo 1 ya sukari, nenda kwa jirani yako, hodi, nimeleta sukari. Si wewe unataka watu wawe wanakutembelea.
Wewe mbona utembelei? Si unataka watu wawe wanakuombea, mbona uwaombei wenzio? Si unataka, yani Yesu akasema jamani, yale mema mnayotaka kutendewa si muwatendeage na wengine? Haiwezekani wewe unataka kutendewa mema while you cannot do it to others. Lakini tumezungumzia katika eneo pia lingine la mwisho kwa siku ya leo, sawa? Eneo la mwisho kwa siku ya leo kwenye Bible yetu study ni eneo la physical, la kimwili. Huku ndo tunazungumzia jamani. Biblia haijasema kwamba kwa sababu umeokoka usiwe na gari, haijasema. Biblia haijasema kwa sababu umeokoka ukondeane kama nani ndio utakatifu. Kuna watu wa ajabu sana wanadhani walionenepa wote hawaendi mbinguni. Utasikia kuna mmoja siku nilianza kutoka kitambi, akanifuata akasema, hivi mtumishi huwa unafunga? Nikamwambia, kwani kufunga ndio kigezo cha kufanya? Mimi nafunga, ndio nafunga jamani, mimi watumishi wenzangu nafunga, lakini kakitambi kangu kalikuwa kamekuja, nilikuwa nimeanza kunawili, hela inaingia, yani nikikaa huku neema, nikikaa huku neema imefunuliwa, nikiinua mikono Bwana ni mwema. Wakati huo sasa nikajikuta tu nakubali. Unajua kuna wakati mwili na wenyewe unasema tuseme nini, bali tunashukuru. Mwili wenyewe unashukuru. Sasa wakati umefika, watu wanasema huyu kweli atakuwa anafunga na kuomba, kwa sababu watu wanataka waone mtu aliyekondeana. Yani mchungaji ni yule ambaye amekondeana, yani ukikaa mishipa inaonekana huku, akivaa t-shirt shingo linapitiliza hivi. Kwa nini? Kwa sababu anasema huyu atakuwa mtu wa roho. Haujawa mtu wa rohoni kwa sababu unafunga. Wewe ni mtu wa rohoni kwa sababu una mahusiano mazuri na nani? Na Mungu. Sasa ninaposema hivi usije ukasema oh, yule mchungaji pale kasema tusifunge. Kufunga mimi mwenyewe ninafunga na ninapenda kufunga kwa sababu ninajua matokeo mazuri ya kufunga, lakini sio kigezo cha kutesa mwili. Tutakuja kuzungumzia hata huko kwenye kufunga siku moja, tutakuja kuzungumzia namna ya kufunga. Si ndio wewe umefunga siku ya saba afu bado unaenda kula ugali na makande na nini mchanganyiko. Wakristo ndio tunaongoza kwa kuto kuipenda miili yetu. Hivi unafahamu uchafu ni dhambi? Hivi unafahamu wewe kukaa kanisani tu na maana tuna dhambi nyingi, tuna kazi ya kuzisema. Wazinzi, washerati, sijui wezi, walafi, wote sehemu ya unajua hata kunuka mdomo na wenyewe ni dhambi. Unajua si ni uchafu? Kunuka kwapo unajua ni dhambi. Hiyo nayo mwe mdahubiri unaambia bwana mtumishi hii kwa hapa inaduka ni dhambi. Kwa sababu we don't take care of the body. Kwa nini? Kwa sababu hatujajua kwamba hii ni miili yetu, ni miili ambayo Mungu anaishi ndani. Anasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu jamani? Na Roho wa Mungu anaishi ndani ya hiyo miili? Haleluya, haleluya. Na mpenzi mtazamaji, ninaamini kwamba umeanza kuelewa. Leo ilikuwa ni utangulizi tu kidogo wa kitu gani ambacho tunakwenda kukikava katika kukua kama Mkristo. Mkristo lazima ukue kwenye maeneo haya matatu. Na ninakuombea kwa Bwana na ninaamini kabisa ya kwamba Mungu atakusaidia na atanisaidia na mimi. Hata mimi ninatamani nikue, ndio nikue kiroho, nimpendeze Mungu, nikue kijamii, niwapendeze watu, nikakue kimwili katika kimo. Yes, nitoke hatua moja. Kama nilikuwa nafuga ng'ombe mmoja, niongezeke wawe 20. Na yenyewe ni utukufu. Ni kweli Yesu anakaribia kurudi, na akija hachukui ng'ombe, hachukui mbuzi, hachukui, lakini sasa bado hajarudi, wakati bado anaendelea. Na mimi nikue, niongezeke. Ni raha jamani kuongezeka. Siku moja binti yangu akaniletea matokeo mazuri. Siku zote alikuwa anakuwa sijui namba za ngapi, siku akaleta matokeo mazuri, amekuwa wa kwanza. Nikamwambia Bwana wewe leo sema unataka kula nini? Bahati nzuri chakula alichokitaja kilikuwepo jirani, alitaka chips kuku, na yeye akasema chips kuku hiyo imeisha, sio zawadi ya kunishinda. Yaani utakula, unataka na kutake away, uta take away. Kwa nini? Ni raha kuliko yule mtoto wako tu ana kazi ya kuwa wa 40. Kesho kutwa tena walimu wanapambana, utasikia mtoto amekuwa wa 40 na nusu. Sasa anakuwa hakui. Kichwa kinaongezeka, masikio yanaongezeka, mikono, lakini umo ndani hamna kitu. Lazima tukue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mpenzi mtazamaji, tutakwenda kuyaangalia tena moja baada ya lingine. Kipindi kijacho tutadili na mambo ya rohoni tu. Hapa tutadili na mambo ya rohoni tu, na kipindi kingine kinachofuata tutadili na mambo ya kijamii tu, na kipindi kinachofuata tutadili tena na mambo ya kimwili tu, alafu tuone namna gani Mungu anataka tukue kibibilia na kimaandiko, maana yote yapo. Mungu akubariki sana siku ya leo. Jiandae tena kwa ajili ya wiki nyingine itakayofuata kwa ajili ya kupata mafundisho kupitia channel yetu hii. Tafadhali kama una swali dondosha comment hapo chini, lakini kuna namba ambazo zinapita kwenye screen yetu. Unaweza ukatuma prayer request tukaipata message kwamba uko wapi na unaangalia wapi, na wako wengi kutoka sehemu mbalimbali ambao huwa wanatuma message zao na tunazipata na tunaomba pamoja nao, na Mungu anatenda mambo yao makubwa pamoja nao. Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia God's Kingdom Family TV. Kumbuka, kama wewe huja subscribe, uwe wa kwanza kusubscribe siku ya leo na uishare, mwambie na mwingine please subscribe. Mchungaji anakuomba subscribe ili uwe unapata mafundisho yanayoendelea kila siku. Mungu akubariki. Until then, bye.